Huo ni kwamba polisi mjini Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua wamenasa bangi ya kima cha takriban shilingi milioni 4 ikiwa kwenye gari la kibinafsi. Akithibitisha kisa hiki, kamanda wa polisi katika kaunti ya Nyandarua Omar Arero amesema kwamba gari aina ya Toyota Wish iliyodaiwa kusafiri kutoka Migori kuelekea Nairobi ilinaswa kwenye barabara kuu ya Nakuru Ndundori, Ol Kalou, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Nyandarua. Dereva wa gari hilo kwa sasa ametiwa mbaroni na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ol Kalou akisubiri kufikishwa mahakamani wakati wowote. Kamanda Arero amesema kwamba gari hilo lilikuwa na nambari za usajili mbili kinyume cha sheria, huku akiwataka wananchi kushirikiana na idara.
Wale wa DCI waliweza kupata fununu ya gari ambayo inabeba vitu fulani, so waliweza kufuatilia gari mpaka area za Miharati na wakaweza kuintercept hiyo gari kitu kama saa 3 hivi ya jioni. Hapo ni kufungua hiyo gari, tukaweza kupata magunia 9 ambayo sisi kama maafisa wa polisi tuna suspect ni kuwa ni ile tunaitanga bangi, ile dawa ya kulevya inaitanga bangi. So tulipohoji hiyo dereva ya hiyo gari akatuambia maneno kadhaa ambayo sisi kama afisa wa polisi bado tunafuatilia na tumeweza kudetain katika Ol Kalou Police Station, na sasa hivi atapelekwa kotini ajibu hizo madhambi zake. Ya pili, tulipoangalia gari yake vizuri, tukapata gari yenyewe ziko na number plates mbili, zile ameweka saa hizi ni fake. Tumeangalia vizuri na tukaona kama sio namba mzuri ya hiyo gari.